Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Nafasi ndiyo hii sasa tunakuita uweze kujitukuza, na ninapotoa matangazo haya Baba, jitukuze kwa watoto wako, tuongoze, tukubarike machoni pako. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Tangazo la kwanza. Tangazo la kwanza. Dunia tunaokaa sasa, ambayo kila mmoja anaijua, our planet Earth, inaanguka. Na tangazo hili lilitolewa zamani, ni vile lilifikia wengine kinyume, na ni vile wengine hawakulisikia. Nabii alipotangaza, anaitwa Nabii Isaia, na akatoa tangazo hilo, ni Isaia 24 nalo fungu ni la 19 mpaka 21. Nabii Isaia akasema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika inatikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machera, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ninatangaza dunia inaanguka, lakini narudia tangazo ni tangazo lenyewe la Nabii Isaia. Sasa nisaidie kumwambia aliye karibu na wewe, maana Isaia alisema muna masikio lakini hata kuongea si unaona. Hiyo nimeuliza tu na mumesikia nikiuliza, kujibu hawezi. Taabu iko wapi? Ni wewe ama ni masikio? Isaia akasema muna masikio lakini na muna macho lakini. Nabii alipotoa tangazo, na akatoa tangazo kwa dunia, this is a perishing world, na tuko katika dunia ambayo inazama. Nabii aliangalia kwa mbali, akaangalia dunia vile inaenda ikilewalewa, inaenda kama inaenda mbele, kama inarudi nyuma. Alipokuwa akiangalia, akaona dunia inapasuka. Alipokuwa akiangalia, akashangaa kwamba inaenda na inalewalewa ni kama machera. Akaangalia huko mbele, akaona dunia imeanguka. Isaia akaangalia mahali imeanguka, akaendelea kuchungulia, akaona dunia ilipoanguka haikuinuka. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya chombo kinachoenda spidi ya milele na kinaenda kuanguka. Lakini ukiangalia watu walioko ndani, hebu muangalie jirani yako, muangalie kwa sura, unaona ana dalili hata ya wasiwasi wowote vile amekaa. Yaani dunia inaenda spidi, inaenda kucollapse na itaanguka, na wewe uko ndani na umekaa, na hata umelala, na hata huna habari. Nawaambia tu kisa kimoja, tulienda kuhubiri tukiwa pale Kenya, tukaenda kuhubiri sehemu zinaitwa Meru, mbali kidogo kama kilomita 300 kutoka Nairobi. Halafu tulikuwa na mchungaji mwingine kutoka ofisini, tukaenda tukiwa pande moja ya Meru. Women Ministries wakapanga na kiongozi wa Women Ministries wa mama kutoka mjini Nairobi, nao wakawa wanaenda eneo lingine, wanaenda kuhubiri majuma mawili. Ilikuwa tukimaliza mahali tuko tuje tuwajoin, lakini si tulitangulia mbele. Ilipofika siku ya Ijumaa, nao wakaingia basi mbili za kanisa, moja ya conference na ingine ya shule, wakashika njia kuja barabara ile walipitia ya kuelekea mji unaitwa Isiolo. Kwa ufupi, walitoka Ijumaa jioni wakaenda safari hiyo. Sisi tuko kule tunahubiri. Kufika saa 5 ya usiku tukapata ripoti, wamama hawajafika, wamepata ajali njiani. Ni simu tulipigiwa, ndio tukauliza mwenye kutueleza, katuambia lile basi kubwa lilikuwa na wamama 62. Ile basi ndogo ilikuwa na wamama 26. Moja hiyo kubwa ndio imepata ajali. Hiyo unaweza kuona picha. Halafu kitu cha kushangaza ndio tukaelezewa ni basi ya kanisa ndio hiyo. Kumbe wameenda kufika tu akiwa wamebakisha kama kilomita 30. Kuna sehemu iko na mteremko ambao ni very steep mteremko, na ni usiku. Walipokuwa basi linateremka lika lose brakes, brakes zikaisha na limeenda spidi ya ajabu. Wamama wengine wamelala, wengine wanaimba, gari limeisha brakes, wale wanaendelea kulala, gari halina brakes, hao wanaendelea kuimba. Halafu wakati ilipoenda spidi ya ajabu, driver anajaribu kusaidia na kuangalia ataokoaje, inafika kwa kona, anachukua kona na spidi ya ajabu, halafu akateremka mbio. Co-driver yule wanasaidiana, akaona hii spidi si ya kawaida, akaja kwa driver akamuuliza iko nini? Driver akamwambia tangu huko nyuma kilomita 10 ilishaisha brakes, haina brake yoyote. Driver alijua imeisha brakes, amenyamaza, anakazana na basi. Ndume hii imesikia habari, mwenyewe ni co-driver, badala ya kunyamaza kama driver, akatoka kwa driver akaenda upande wa nyuma mahali wa mama wamejaa, kaambia dada zangu, tuombeni, tuombeni, basi imeisha brakes. Waliokuwa wanaimba waliposikia imeisha brakes, imefail, na wale ambao wamelala wakaamushwa, wamama wote wakaanza kupiga yowe, wakapiga yowe kwa basi, wakiita Mungu, wakipiga duru. Hiyo kelele ya watu kama 60 ilipozidi, driver akawa amechanganyikiwa. Alipokuwa anajaribu, sijui aliguza wapi, akaguza taa ikazima, basi ikazima taa, na ile spidi inaenda nayo, kumbe imezima taa. Mahali anateremka spidi achukue kona, na maana hakuna njia na haelewi na kuna giza, hakuchukua kona. Basi ikaja imepita ikaingia kwa kichaka, kumbe pale kuna bonde. Basi ilikuja ikaingia kwa bonde, ikagonga chini na kichwa, lafu ikalala. Hiyo ingine ni hadithi, maana yalitendeka ya ajabu. Walikufa on the spot wamama 8. Tulipata habari wakati wanatolewa, tukatoka huko na mchungaji mwenzangu kama kilomita 50. Halafu tulikuwa tunawasiliana na wale tuambia, basi iliyokuwa nyuma ndio ilishangaa ile basi kubwa, ile speed vile imeenda nayo, wanaiona huko, wanaona kona. Baadaye wakaona hawaoni hata mwangaza wa gari, na ndio wakaendelea kufuata wakitafuta, wakasikia kelele, maana ilipoanguka watu waliamushwa na kishindo na watu wakajaa huko, ndio hao wakafika, ndio walitupigia simu. Baadaye wakatuambia wamemanage kuwaokoa na kuwatoa wale majeruhi wote, wanawapeleka hospitali. Ndio tukaenda kukutana kule hospitalini, ambio driver amekufa, co-driver amekufa, wamama 8 wamekufa. Yaani unasikia kila mtu na ni wale unajua wamekufa, na basi yenyewe ndio ilishakufa kwa sababu ilikuwa crushed ilipoanguka, na wengi wengi wakajeruhiwa. Hujaona kitu kibaya kama gari wakati imemiss brakes na imefail. Dunia ambao tuko sasa iko na 7.8 billion people ndani yake. Ile spidi tunaenda nayo, hata mbingu yenyewe inatushangaa, hata shetani mwenyewe ameogopa ile spidi tunaenda nayo, tunaenda kucrash. Na tunasikia matangazo yanatolewa na hatuogopi wala hatuelewi. Ni kizazi cha siku za mwisho. Unaambiwa kwamba ushoga iko sawa, mwanaume aoe mwanaume mwingine, hata ndovu na twiga, hata tumbili wakisikia hiyo Watatoroka kwa msitu zaidi. Lakini sisi kwetu tunaona mambo kama sawa. Kama kuna watu wangekasirikia hili jambo na waamuke na waandamane kwa fujo na wakatae, waombe na wakemee dhambi kwa jina lake, ni sisi wa Kristo. Lakini ukiangalia, hata ukisikia ile vile tunaongea amina kidogo tu amina, maana ni kama hatutaki ya amina. Ni sisi wa Kristo, ni sisi wa Kristo. Na ndio nataka nikuambie, uovu ambao uko duniani sasa umepanda mpaka kufika mbinguni, na Mungu ameamua haitaendelea. Ya Sodom na Gomora ilipopanda, maana ushoga ulikuwa Sodom na Gomora, ya siku za Nuhu ilipopanda, Mungu alikataa. Mungu akasema anamaliza dunia kwa maji, na wanadamu wakamalizwa. Na wacheni waambie ndugu zangu, dada zangu, kulingana na wakati, nataka niwahakikishie hii dunia, whether you like it or not, inaenda kuanguka, na tumefikia mahali pa kuanguka. Imekosa brakes. Nani watasaidia? Ushoga ukiongozwa na Marekani, ushoga ukiongozwa na Europa, first world ambao ndio wanajiita first world, ambao ndio wenye pesa na ni wasomi, kichwa hakipo. Sisi tuko Afrika, wanatuona tuko third world, tumechanganyikiwa, wanatuona maskini. Kasoro yetu kubwa ni uoga. Mwambie aliye karibu nawe, amka umtetee Yesu. Angalia sura yake, inaonekana kutetea mtu yoyote. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tangazo la kwanza ni kwamba dunia inaanguka. Nabii Isaia aliona ikienda kuanguka, na alipoona ikienda kuanguka akachungulia, akaona mahali imeanguka, haitaamuka tena. We have gone beyond recovery. Dunia ikianguka haitaamuka tena. Tulikuwa tuzamani tunashangaa kwamba watoto wadogo wako kwa baa na wako na babu zao kwa baa. Hiyo si kitu. Sasa ushoga. Hata wewe piga picha hiyo peke yake, upige picha ya ushoga, ndume mbili. Na nimeona kwa kanisa Europe, pastor amesimama hapa anafunganisha mwanaume na mwanaume ndani ya kanisa, wanafunganishwa ndoa Europe. Halafu anamwambia now you can kiss the bride. Yaani ndume impe ndume ingine busu ndani ya kanisa. Halafu wakatokea hapo watu wanne ati wanaimba. Pastor wazimu, wenye kuoana ni wazimu na wenye kuimba ni wazimu, hata na kanisa lenyewe limepotea. Na hiyo Mungu hatakubali. Na ndiyo nabii anasema dunia inaelekea kuanguka, imeenda spidi ambao ni za ajabu. Kuna merikebu moja ilitengenezwa duniani ambayo ndio ilikuwa kubwa kushinda zingine zote, iliitwa Titanic. Titanic ilipotengenezwa kutoka Uingereza inaenda Marekani na kutoka Marekani rudi Uingereza, ilibeba abiria 2,250. Mwenye kutengeneza Titanic akasema alipoulizwa, how good and strong and trust we can give Titanic, akasema merikebu yenyewe vile tumeiunda hakuna kitu cha kuitisha baharini, na hata Mungu mwenyewe hawezi kuigusa. Anadhihaki Mungu mwanadamu. Titanic iliondoka na watu 2,250 ikienda, inaitwa it was its maiden safari, yani maiden journey. Ilikuwa ndiyo yake ya kwanza. Ndani ilikuwa na watu wanacheza piano, ilikuwa na sigara, wanasema ilikuwa na sigara katoni zaidi ya 10,000, ilikuwa na pombe zaidi ya lita 100 kiasi fulani ambao sikumbuki. Lakini kwa ufupi, Titanic ilienda ikaenda, wanaimba ndani, wanakunywa. Mwaka wa 1912 mwezi wa 4, ikiwa safarini, ilienda ikakuta iceberg, jiwe ndani ya maji. Titanic ikaenda ikakutana kule alivyopitisha nahodha, ikakutana na jiwe, Ikagonga jiwe, ikakwama. Na ndio yule nahodha akasema imekwama, haiwezi kwenda. Walipoulizana na nahodha mwingine na wakaulizana na mwingine, wakasema hata kama haitaweza kwenda, haiwezi kuzama. Kumbe ilipogonga jiwe na ikakwama, huko chini ilipasuka mahali, maji yakaanza kuingia. Ilikuwa mwezi wa 4, saa 6 ya usiku maji yaliingia, na kufikia saa 8:15 Titanic maji yalikuwa amejaa, ikazama. Wanasema walisikia kishindo kikubwa ikizama kutoka mahali ilipokuwa, ikateremuka kule chini mita 1500 ikaenda. Lakini kipindi hiki ilipokuwa imekwama, ndio kabla haijazama, na ndio nahodha akaambia watu haiwezi kwenda, na kama kuna shida wamama waanze kutolewa na watoto waanze kutolewa na wanaume, hata wale wazee, wamama wale young, wakasema hatutoki. Watoto wakaanza kutolewa, wazee wachache wakatoka, wamama wachache wakatoka. Wale waliotolewa walikuwa watu 750, watu 1500 walibaki ndani ya meli. Ilipozama iliteremuka mita 1500 huko chini, ikateremuka na watu 1500. Mwandishi anasema hilo ni moja kati ya zile kaburi kubwa ya wakati ule, mwaka wa 1912. Ikazama. Watu wote waliposikia na wakitafuta watu wao na wakasikia, kumbe kila mtu akasikia mtu wao yuko hapo. Wote wakaongea na serikali ya Amerika na Uingereza, wakasema isiguzwe, tusidisturb. Ilikaa kwa muda bila kuonekana imezama wapi. Waliitafuta wakaachana nayo. Wakati ilipokuja kupatikana, watu wakasema kama walikwama wakati ule na ndio sasa imeonekana, iachwe, wacha wakae. Mpaka saa hii tunaongea nanyi, watu 1500 ndani ya Titanic, meli ile kubwa, wako kwa bahari. Unaposikia Yesu atakapokuja, bahari itatoa watu waliomezwa. Titanic itatoa watu ambao ilizama nao. Dunia ambao tumekaa ni zaidi ya Titanic, iko na watu 7.8 billion ambao tuko ndani, inaelekea kuzama. Manabii wa uongo, Makristo ya uongo, kama vile apostol amesema, magaidi ya watu, terrorists, watu ndani ya nyumba, hata wale tunajiita Wakristo tunazozana ndani ya nyumba. Unakuta tumeachana, hatuombi, mama ameenda ama mzee ametoroka. Makanisa wa Kristo wamebaki wanaume wengi na mipango ya kando. Anakaa kama Mkristo, anakaa kama anakula Pasaka, lakini ana mpango wa kando. Baba wa mbinguni hatakubali haya, hatakubali. Mwambie aliye karibu nawe, Baba wa mbinguni hatakubali haya. Unaona kama anaelewa? Ndio sababu umekaa karibu na yeye umsaidie kuelewa. Wakati Biblia inasema kwamba dunia inavunjika, wanadamu hawaelewi. Tetemeko la nchi limekuja tu juzi katika nchi ya Turkey. Tetemeko la nchi limekuja juzi katika nchi ya Turkey. Ajabu ni kwamba kule Turkey watu wengi mmeenda huko, mkienda utalii na mkienda kulete vitu za kuuza kama wanabiashara. Kule Turkey kuna miti ya aina hii, ndege wenyewe. Tetemeko likija usiku, walionekana wote, walikimbia kila mahali, wanajaa kwa mti, wanahama, wanakuja kwa nyumba. Hata iliwekwa kwa runinga news. Wanyama walijua kuna hatari inakuja. Ndege walikimbia kila mahali na walizunguka kwa miji ndege, na wanakimbia kwa milima ndege, wanatoka kwa milima, walikuwa wanaenda wanajaa kwa nyumba kama hii, kwa paa huko kwa roof, wanahama.
Wanakuja kwa mti huu mpaka jioni giza ilipotokea, ndio ndege wakaacha kukimbia, maana walihisi hatari inakuja. Wanadamu walitoka nje, wanapiga picha ndege, wanapiga picha, maana sisi na picha si wabaya sana. Wanapiga picha ndege, hawakuelewa na lugha. Ndege walikuwa wanawaambia, jamani, tokeni mtaangamia, tokeni kunaharibika. Usiku tetemeko, kukienda kupambazuka, wanadamu zaidi ya 4,000 waliuawa, walikufa, nyumba zilibomolewa. Tetemeko la pili likafuata. Ya kwanza iliondoka na 3,000 na tetemeko la pili lilifuata. Na hata walipoona ndege kwa tetemeko la pili, wachache wakaelewa, wakatoroka, wengine hawakutoroka. Na ndege hakuna hata mmoja alikufa. Mwanadamu hata imbiwe nyimbo, hata Mungu atume ndege ili wajiokoe. Mwanadamu jamani, nisaidie kuuliza mwenzako, kweli ni nani alituroga? Muulize tu, muulize nani alituroga. Neno la Bwana linasema, tangazo la pili, huyo ni nabii Isaia anatangaza tangazo la pili. Nabii Isaia alipotangaza, sasa naye Petro anatoa tangazo. Petro wa pili 2 fungu la 3 fungu la 7 anasema likiwa tangazo, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo zikilindwa mpaka siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Huyo ni Petro. Tangazo la kwanza nabii Isaia. Tangazo la pili mtume Petro anasema kwamba mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Unawezaje kuweka mawazo yako na moyo wako na matumaini yako kwa dunia ambayo imewekwa akiba kwa moto, kwa dunia ambayo nabii anasema inaenda kuanguka? Maisha yako yako wapi? Anasema imewekwa akiba kwa moto, dunia inakuja kuchomwa. Na wacha nikuhakikishie, hapo hakuna mpango wako, hakuna baraza inapitisha, hakuna mtu anauza maswali. Hata uende Supreme Court ya Amerika, yenyewe Amerika ni ya kuchomwa, Europa ni ya kuchomwa zaidi. Sisi Afrika ni kuchomwa tu kama makapi hivi tumekauka, ni kuchomwa, tumewekwa akiba kwa moto. Lakini anaongeza anasema, zinapochomwa zinachomwa pamoja na wote waliomkataa Mungu na walikataa kumwamini. Ukitaka kuhepa moto, ukitaka kuhepa hatari hiyo, siri ni moja, kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, whether you like it or not. Na wakati moto unapokuja, uzuri wa Yesu, moto haujui profesa, haujui dokta, haujui mtu brown ama mweusi. Kuungua ni kuungua. Na nataka nikuhakikishie hakuna huruma. Maana Baba alipotuhurumia alimtoa Yesu akafa msalabani ili tuokolewe. Na alitoa. Unashangaa ni kwa nini Biblia inamuita Yesu his only begotten son, mwana wake wa pekee. Alitoa huyo peke yake, na Mungu aliona na ikawa ni mwana wake wa pekee. Angekuwa na wengi, tungekuwa tunaasi, mmoja anauawa, tunaokolewa, tunaasi, mwingine anatolewa. Sasa alitoa moja na ndiye Yesu Kristo. Alitoa mmoja na ndiye Yesu Kristo, na akafa kwa ajili yetu ili atulipie deni. Swali ni hili, Baba wa mbinguni akikuhurumia wewe, anihurumie mimi, atatoa nani? Muulize, nisaidie kuuliza jirani yako, Baba atuhurumie atoe nani? Na alishatoa Yesu. Muulize anatoa nani? Uliza jirani yako, Baba atuhurumie atoe nani? Neno la Bwana linasema tuna sauti inatuita, na sauti kabla haijatuita tunaelezwa wazi na kuna onyo. Maana inasema kwamba yeye mwenyewe Anaposema dunia hii imewekwa akiba kwa moto, dunia hii inaenda kuanguka. Neno la Bwana linasema, na akatoa mwito akasema, Ufunuo 18, msomaji usome kwa haraka. Ufunuo 18 fungu la kwanza na la pili na la nne, fungu la kwanza na la pili na la nne na la tano. Sasa soma tunapoenda mbio kwa sehemu hiyo. Ufunuo 18 fungu ni la kwanza, la pili, la nne na la tano.
Inasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ndio.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu, maanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Mstari wa 4. Kisha nikaona sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Asante. Wapendwa, nataka niwapeleke kwa mafungu hayo polepole kidogo, maana inasema huyu ni Yohana, John the Revelator, ambaye ni wa Ufunuo, na anasema baada ya hayo naliona. Huyu ni Yohana anasema baada ya maovu yote dunia itaanguka, na dunia ikianguka haitainuka tena. Anasema naliona malaika mwingine. Anasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Alafu malaika alikuwa mwenye mamlaka na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Yohana aliona malaika. Yohana aliona malaika akiwa na nuru ya ajabu, akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli. Dunia imeanguka, Babeli imeanguka. Alafu akasema, Babeli ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mwenye kuchukiza. Alafu akaendelea akasema, fungu la 4, kisha nikasikia sauti, sauti inaitana. Halo, halo, kama unanisikia sema yes kwa nguvu. Halo. Yohana alisikia sauti. Nataka nawaulize, maana tumesomewa. Yohana alisikia sauti. Sauti ilikuwa inasemaje huko nyuma? Sauti ilikuwa inasemaje huko nyuma? Sauti ilikuwa inasemaje? Nyinyi mko kwa hema. Sauti ilisemaje wale mko kwa hema? Halo? Sauti inasemaje? Akasema, nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Kwa sababu gani? Maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Watu wa Mungu tunaitwa tutoke Babeli. Watu wa Mungu tunaitwa tutoke Babeli. Nikurahisishie neno. Babeli ni nini? Babeli ni dunia. Dunia ni Babeli. Leo ukiacha kanisa urudi kule, tunasema umerudi duniani. Huyo mtu ni wa dunia. Ukiacha kanisa leo na ukisikia mtu huko wamepigana, amekatakata mtu amemuua, unasema dunia imeharibika. Na ndio unasikia Yohana wa kwanza 2 nasema, wapenzi, msipende Dunia. Malizeni, msipende. Kwa nini? Anasema vizuri hapa, anasema wapenzi, msipende dunia. Kwa sababu gani? Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sasa nataka niwaulize, dunia yenyewe ni nini? Babeli ndiyo dunia, na dunia ndiyo gani? Nataka tusome hilo fungu peke yake kabla sijafika kumaliza. Sasa sikia, mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, na kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Nirudie tena ndio nikuulize, na nikiuliza utagundua watu zaidi ya 20 hawataelewa kile nauliza. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Swali, dunia ni nini? Nyinyi muko kwa hema. Swali, dunia ni nini? Nyinyi muko kwa hema. Swali, dunia ni nini? Nyinyi muko kwa hema. Mnajificha kwa kichaka kina munaonekana. Nyinyi muko hapa upande huu. Babeli ambao wanaosema hapo hatuko, na wauliza dunia ni nini? Nyinyi muko hapa. Kuna kitu mmesema, hata nyinyi ni mashahidi. Kuna kitu mmesema. Dunia ni nini? Nyinyi muko hapa. Nyinyi muko upande huu. Dunia ni nini? Dunia ni nini? Nyinyi muko hapa. Wacha tusome tena ndio ugundue mahali umepotea. Sasa sikiza, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Swali, dunia ni nini? Swali, dunia ni nini? Uliza aliye karibu naye, kama huna habari ya kuliko uniangalie, muulize mwenzako dunia ni nini. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sasa sikia, tamaa, yaani maana kilichomo duniani, kile kiko duniani, kile kiko duniani. Ya kwanza inaitwa tamaa ya ni tamaa ya mwili, nao unasema ya macho. Biblia yako inasema ya mwili. Tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili inakaa shambani, inakaa mtoni, inakaa mlimani, inakaa kwa mawe. Inakaa wapi? Na wauliza, tamaa ya mwili inakaa wapi? Inakaa wapi tamaa ya mwili? Si useme inakaa kwa mwili. Unapohangaika na mwanadamu, na ndio mwanadamu yuko hapa ananihangaisha, anahepa hapa, nikishika anahepa hapa. Yaani tamaa, neno la Bwana linasema maana kilichomo duniani, huko duniani ni tamaa ya mwili. Kwa hivyo tamaa ya mwili inakaa wapi? Inakaa kwa mwili. Tamaa ya mwili inakaa kwa mwili, ndio inaitwa tamaa ya mwili. Elewa, mwili wako ni dunia. Na huyo mtu ambao umekaa karibu na yeye, mkichokosana kidogo akutukane, nasema huyu jamaa ako na udunia mwingi sana. Yaani yeye ni dunia na kile anatoa ni udunia. Na ndio unasikia amerudi duniani. Na ndio inasema maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili iko duniani. Tena tamaa ya macho na kiburi cha mtu hana Yesu, yeye ni Babeli. Mtu hana Yesu, yeye ni dunia. Tabia zake zote ni za udunia.
na ndio inaitwa matendo ya mwili. Na zote haitokani na Baba, vinatokana na mwili. Na ndivyo neno la Bwana linasema, Babeli imeanguka, dunia yote imeanguka, wanadamu wote 7.8 billion people duniani wameanguka. Wachache tu walioko na Yesu. Ndio hapa sauti inasema, alisikia sauti ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Kuna sauti inaitana, inaita watu wa Mungu watoke duniani, tokeni kwake, tokeni, Babeli imeanguka, tokeni kwa mwili, watu wa Mungu, toka Babeli. Mwambie aliye karibu nawe, ni wewe unaitwa utoke Babeli. Hata ile sauti unamwambia ukimhurumia, usimhurumie, maana ni kupotea milele ama kuingia katika ufalme wa Mungu. Shika yeye, mtingize kidogo, umwambie ni wewe unaambiwa utoke Babeli. Na unapomtingiza, tingiza, wacha akasirike. Alikaa karibu na wewe kwa nini? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tunaitwa tutoke Babeli kwa sababu Babeli kuna kiburi cha uzima, kuna tamaa ya macho, na Babeli ndiyo ile ambao nilikuambia ndani ya Babeli kuna sanamu ya mnyama na kuna mnyama, zote ni za Babeli. Na Babeli yenyewe ndiyo ilileta Christmas, ikalete siku ya uongo. Ni mambo ya Babeli. Na unaposikia mafundisho ya Babeli, watu wamedanganywa, wako ndani ya mafundisho ya uongo, ya ubatizo wa kumwagiwa maji uso. Haya ni mambo ya Babeli, na unaambiwa utoke Babeli. Unaposikia ubatizo wa kuruka moto, ubatizo wa kusalimiana, yote ni matendo ya Babeli. Neno la Bwana linasema, tokeni kwake enyi watu wangu. Malaika ametoka mbinguni, anaangaza wanadamu, mnaonywa. Na wacheni waambie, usijisifu na kanisa letu la Seventh Day Adventist. Unajisifu tuko katika kanisa la kweli. Ni ukweli, huu ni ujumbe wa kweli, lakini wewe si wa kweli. Unaweza kuwa huko ndani ukiwa mdhambi na unajisifu mutaenda. Wacha nikuhakikishie, huendi. Unaambiwa toka Babeli. Usilete ubabeli ndani ya kanisa. Umeleta ubabeli huko ndani na unaenda kwa mchawi. Huko ndani na wewe mwenyewe ndio unaenda na njia zako za ukora. Uko ndani ya kanisa na mpango wa kando. Toka Babeli, maana matendo haya ni ya Babeli, na utachomwa ukiwa ndani. Mwambie aliye karibu nawe, ni wewe unaambiwa. Usifikiri unaposikia Babeli unaanza kuangalia watu wengine. Yeye malaika alisema kwa sauti kuu na akasema, tokeni kwake enyi watu wangu. Halafu akaongezea, anatoa onyo. Onyo linatolewa. Akasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Fungu la 10 nasema, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateketezwa mbele ya mwana kondoo na malaika. Mtu awaye yote atakaye sujudu huyu mnyama na sanamu yake. Niliwaambia jana na nikawaambia juzi, kule Babeli, elewa mapema, kule Babeli ambao ni matendo ya mwili na njia zetu, ukora wa kila namna ambao watu wameingia, wametokea na kuchafua dunia nzima. Serikali za dunia zimegharakishwa. Ukisoma Ufunuo 16 fungu la 13, roho tatu za uchafu inayotoka kinywa cha mnyama, inayotoka katika kinywa cha nabii wa uongo, na inatoka kinywa cha joka, zinawaendea wafalume wa dunia na kuwakusanya kwa vita ya mwisho. Kwa hivyo dunia yote imegharakishwa na hizo pepo chafu. Wewe uko wapi? Kabla dunia haijaanguka, Bwana anakuambia toka Babeli. Bwana anakuambia toka Babeli. Ili nimalize, Bwana anapokuambia utoke Babeli, Bwana anaponiambia nitoke Babeli, angalia njia zako, angalia maisha yako na uweze kujihoji, na ndipo uweze kujua mwito huu ninakuita wa kutoka Babeli. Unajua njia zako na unajua maisha yako. Ili nimalize, neno la Bwana linasema sauti ya Bwana inakuita.